Habari zenu bwana, naitwa Deogratius Shija. Napenda kuchukua nafasi hii kwa wewe ambao umechukua muda wako kuweza kutazama clip hii na kuweza kusubscribe, kushare na kucomment vile vile. Nimekuwa naulizwa maswali mengi sana kwamba Shija, tunaomba utueleze, je, tukija Canada tunaweza kubaki kwa ajili ya kufanya kazi? Ni inakuwaje nikifika na mimi sina mwenyeji? Kuna vitu ambavyo watu wanakuwaga wengine waonge ukweli. Hapa watu wengi, 90% ya wakazi wa Canada wengi ni wakimbizi ambao sasa hivi ni raia wa Canada. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya Canada kuna aina tatu kama sio nne za watu ambao wanaweza kuomba ukimbizi hapa nchini Canada. Aina ya kwanza ya ukimbizi ni wale wakimbizi wa kivita wanaokimbia nchini kwao kwa ajili ya vita. Kwa mfano zilivyotokea vita kati ya Ukraine na Russia, wale wa Ukraine wengi walikuja, walichukuliwa na nchi mbalimbali, mojawapo ikiwa Canada, waliwachukua wakimbizi kutoka Ukraine. Hiyo ni aina ya kwanza ya ukimbizi unaweza ukaomba. Aina ya pili ya ukimbizi ni ukimbizi wa kisiasa. Nikizungumzia kisiasa, mimi napenda nitoe tu mfano moja kwa moja kama ambavyo mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, God bless Jonathan Lema, alikimbia excuse me, kutoka Tanzania mpaka Canada na akaja kuomba ukimbizi kama mwanasiasa ambaye usalama wake ulikuwa hatiani. Huo ni aina ya pili ya ukimbizi unaweza kuja kuomba. Unaona, lakini sio wanasiasa. Tunazungumza pia ukimbizi wanaharakati. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu ambao maisha yao yamekuwa hatarini kutokana na namna wanavyoikosoa serikali mbalimbali duniani. Kwa hiyo ule wanaharakati hao unapeleka kuwa maisha yao kuwa hatarini, au pia wanaruhusiwa kuomba ukimbizi. Aina ya nne ya ukimbizi ambao kwa Canada wanachukua ni wakimbizi wanaokimbia nchi zao kutokana na mapenzi ya jinsia moja. Hii inaitwa LGBTQ, kwa maana nyepesi unaita ushoga. Canada ni nchi mojawapo ambayo inakubaliana na mambo ya ushoga na wana haki zao, tena wako very very powerful. Kwa hiyo hizo ndio aina nne zinaweza ukaziomba kama wewe unataka kubaki hapa Canada. Nafikiri utakuwa umenielewa sana. Asante kwa kuchukua muda wako. Usisahau na kushare na kucomment Shija TV. Mpaka siku nyingine, nikutakie siku njema pale popote ulipo. Asante sana.